Naam, na leo siku nyingine tena tuko hapa Mbagala Zakhem, na leo hapa tupo na mchungaji wa Simba. Ataenda kuelezea tathmini juu ya mchezo wake wa leo wa mguu wa pili wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa. Mchungaji, wewe kama wewe, mechi ya juzi Zanzibar umetanguliza mguu wa kwanza kwa kushinda goli 1-0. Je, leo hii matokeo unaonaje kwa upande wako?
Ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, lakini ngoja tu tukamwombe Mungu. Mungu, tunakushukuru kutufikisha siku hii ya leo. Siku hii ya leo inataka kutuletea tukio kubwa Afrika Mashariki. Mungu, tunakushukuru kuifikisha Simba salama Durban. Siku hii ya leo Mungu, ninaikabidhi Simba mikononi mwako. Siku hii ya leo ukaepushe na balaa, ukaepushe na nuksi, vikwazo vyote vilivyopangwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu ukaviepushe nguvu za kichawi zilizopangwa ili Simba sisonge mbele. Siku hii ya leo Mungu ukaziepushe. Siku hii ya leo Mungu tunaikabidhi mikononi mwako. Siku hii ya leo Mungu Simba ikashinde. Watu wa Afrika Mashariki wakafurahi, washabiki wa Simba wakafurahi, Tanzania kwa ujumla ikafurahi. Mungu uliumba mbingu na nchi, wewe ambaye hujawahi kuniangusha hata siku moja, ninaikabidhi Simba mikononi mwako. Siku ya leo ikang'ae, siku ya leo ikakubalike mbele ya Tanzania. Namwekea nguvu Ahoua, namwekea nguvu Ateba, namwekea nguvu Abdurazaki Hamza, namwekea nguvu Mtimkavu, namwekea nguvu Mukwala, namwekea nguvu Kamara, namwekea nguvu Mpanzu. Mungu usiniangushe. Timu hii naikabidhi mkononi mwako ili jioni kuanzia saa 1 tukafurahi wana Simba. Wana Simba kokote pale walipo wakafurahi duniani kote, wakafurahi Tanzania, na chochote kile utaenda kukifanya wana Simba siku ya leo wakafurahi. Mukwala namkabidhi mikononi mwako, Mutale namkabidhi mikononi mwako, Kamara namkabidhi mikononi mwako, Kapombe, Mungu uliumba mbingu na nchi ukampe nguvu, Shabalala ukampe nguvu, Abdurazak ukampe nguvu, ukawape nguvu wote wachezaji Simba ya leo. Mtimkavu ninavyompenda Mungu ukampe nguvu siku ya leo. Siku ya leo tukapate magoli ya mapema, wana Simba wakafurahi siku ya leo. Siku ya leo Mungu tunaikabidhi mikononi mwako, watu wote waseme ame. Simba, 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 ubaya, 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 ubaya. Simba, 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 Simba.
Bwana mchungaji, swali la mwisho.
Asanteni sana.
Simba Sport amekuwa hana matokeo mazuri katika ardhi ya South Africa. Tuangalia mchezo wake wa kwanza mwaka 2018, Simba alipoteza mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Akaja tena mchezo wa shirikisho 2021 akapoteza kwa mikwaju ya penalty. Leo kama leo, unaona siku itabadilika kwa kuonewa kwa Simba kwa South Africa?
Siku ya leo kinachotokea ni kwamba sisi hatuhitaji si chochote, tunachotaka leo kuvuka. Sisi tunachohitaji kwamba Simba aingie fainali. 1-1 sawa. Tusipofungana sawa.
2-1
2-2 sawa. 2-1 hivyo hivyo. Sisi tunachohitaji sisi kuvuka. Issue sijui ya kusema kumfunga, sisi tunataka kuvuka tu basi. Ujue tukienda kuvuka safari hii tutajitengenezea kitu kikubwa sana. Katika timu bora namba 4 kwa ubora barani Afrika, Simba imo. National katolewa, ina maana atashuka. Endapo tutaenda fainali, Simba atazidi kuwa nafasi ya pili.
Kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo kitendo cha leo Simba kwenda fainali kitatuongezea kitu kikubwa sana. Si Tanzania tu, duniani kote. Na niwaeleze kama mjajua, endapo Simba atachukua kombe hili, tunaenda kombe la dunia mwaka kesho.
Na vilabu.
La vilabu. Ndio utakuta pale tuna AC Milan, tuna Bayern Munich, umeona bana, kuna River, hapa chini kuna Simba Sports Club from Tanzania.
Asante sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.